Na hakika ni Julai 11 tunakutana hapa kuangazia masuala mbalimbali ya kimichezo. Hii ni Bona Sport, timu nzima ya Bona Sport tayari iko hapa. Abu Ramadhani, John Richard Malwa, Master Plan mwenyewe niko tayari, lakini pia tuko na mgeni humu ndani, mchambuzi mwaliko Abdul Mkenge atakuwepo hapa kuangazia masuala mbalimbali ya kimichezo, chambuzi ya kinifu, tukiangazia soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine kote ulimwenguni. Hii ni Bona Sport ambayo inakujia kila siku ya Jumamosi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakujia kupitia BonaTV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kuangazia dakika 30 za kimichezo ambazo zinakuletea uchambuzi mujarabu kabisa. Na hakika tuko tayari kabisa kuanza kuzihesabu zile dakika 30 za kimichezo ambazo zinakujia kupitia BonaTV. Mimi ni Master Plan kama ambavyo nimekwambia, niko na Abu Ramadhani, lakini pia tuko na mwandamizi Abdul Mkenge. Karibu sana BonaTV mzee.
Ya, asante.
Unajisikiaje kuwepo hapa? Najua tumewahi kufanya kazi nyingi, lakini leo na imani siku ya kwanza kuwepo studio za BonaTV na kuwepo ndani ya Bona Sports.
Oh, nimefarijika kwa maana ukiachana na kukutana mitaani, sehemu za kazi, sehemu za viwanjani ambapo ndio hizo sehemu za kazi, lakini leo niko studio kabisa au nipo kazini ambako nyinyi mnapatikana. Kwa hiyo nimekuja, ukiachana nyinyi kuwafahamu, pia nimewajua watu wengine ndani ya Bona ambao nini, kuna hiki, kuna kile.
Basi sawa, hii ndio BonaTV na tunasema shughuli yetu sio ndogo, na tunaanza kuangazia dakika 30 za kimichezo. Tunazungumza ni masaa 31 ambayo yamesalia kwenda kushuhudia mtanange wa nguvu kweli kweli, mtanange wa nusu fainali Simba versus Yanga kunako uwanja wa Taifa. Ni kesho saa 11 jioni, kipute kitakuwa kinaanza kunguruma. Tunaangazia mtanange huu. Kuelekea mtanange huu, yapo mengi ambayo yamejiri, timu zote zimekuwa na michezo ya ligi, lakini tutaenda kuangalia kiufundi kabisa. Ndio maana tuko na Abdul Mkenge, tuko na Abu Ramadhani, watatupitisha huko. Tukianza kwanza, tunaenda kutazamia nusu fainali ya aina gani? Ni mara ya kwanza kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, Simba na Yanga kukutana kwenye FA.
Ya, kwa tangu imerudi, kwa sababu sio kama haikuwepo, of course ilikuwepo, lakini ni zamani, unajua, lakini ilivyorudi kuanzia hii 2016, 17, of course ndio mara ya kwanza tunaenda kuwaona watani wa jadi wakicheza mchezo wa nusu fainali au wakicheza hatua hii, kwa sababu wanaweza hata msimu ujao wanaweza wakacheza, lakini katika hatua nyingine aidha ya robo au mtoano.
16, 17. Yes.
Lakini tunaenda kuona mechi ambayo kila timu ina uhitaji wake. Ukiwatazama Simba tayari wao wana kitu mkononi, kwa sababu unaposhinda taji la ligi kuu una nafasi ya moja kwa moja kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa.
Yeah, Klabu Bingwa Afrika.
Kwa hiyo unakuta tiketi tayari wewe unayo. Yanga wao ndio watu ambao wanaenda kuipigania tiketi yao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikitazama naona mchezo ambao kwa Simba kikubwa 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 ni heshima yao, kwa sababu tumeona msimu huu wamecheza mechi tatu. Hii ni mechi ya tatu.
Hii ni mechi ya tatu.
Na mechi ya kwanza walienda sare ya 2-2, mechi ya pili wakapoteza 1-0, mechi ya tatu ndio hiyo kesho.
Mechi ya tatu.
Kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna kitu ambacho Simba wao wanakihitaji kesho ni tu heshima yao, na hivyo ndio wamesha kuwa mabingwa wa ligi kuu. Hawatataka, yani sawa ndio tumekuwa mabingwa lakini tumecheza mechi tatu against mpinzani lakini tumepoteza. Kwa hiyo wanataka kushinda ili wanaposherehekea ubingwa wao wa ligi kuu washerehekee vizuri. Na wanasema kama kuna kitu kizuri au kitu kitamu kwa Simba na hata kwa Yanga kumfunga mpinzani wako. Hilo. Lakini kwa upande wa Yanga wao wanasema hawana tena cha kupoteza. Yaani wanajua tiketi yao ya wao kurudi katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Kwanza kabisa kesho wampige mnyama, na kishatoka hapo mshindi kwenye fainali ambayo itacheza Ruangwa pale, either wapoteze, lakini kikubwa ni kwanza kesho. Yaani nadhani kesho ndo kama ndio kucheza fainali yao. Yaani fainali yao iko kesho. Lakini unakuta wanaenda kucheza ni mchezo wa namna gani? Hapo ndo kwenye matatizo. Na ukitazama inapofika mechi ya dabi, hutazami timu gani imelala wapi.
Iko kwenye ubora gani?
Utazame timu gani ina matatizo gani, utazame timu gani kuna vitu gani ambavyo vipo. Yaani mchezo wa dabi ni mchezo ambao kwanza unpredictable, hauwezi kutoka huko ulipokuwa ukasema bwana, kwa Simba hii ilivyo, kwa Yanga hii ilivyo, Simba leo amekosa hapa anachukua chuma tatu. Yaani huwezi kusema hivyo. Na ndio maana mara nyingi dabi huwa na matokeo yake ambayo yani watu tunaenda kuyaona pale pale kiwanjani, lakini ukisema utoke huko uende na matokeo yake pale, ndio unaweza kusikia labda shabiki amezimia, shabiki mwingine mechi imemalizika labda analia, yani kuna vitu kama hivyo.
Tumezoea kuona tunapoelekea kwenye dabi huwa kuna shamra shamra nyingi sana. Kuelekea huu mtanange inaonekana timu zote kuna kama kuna utulivu hivi abu. Hii inatokana na nini? Ni kwamba si matokeo yaliyopita ndio yanafanya kila mtu achukue tahadhari?
Msimu huu kwanza tuna bahati kwa mwaka 2000 sisi wapenzi wa mpira tunaweza kusema tuna bahati kwa mwaka 2020 tunaishuhudia hii dabi ya tatu ya Simba na Yanga. Shamla shamla zinakuwa tofauti kutokana na mazingira yenyewe yalivyo. Yanga wanamzungumza kwa sasa hivi yuko alikuwa Kagera, katoka kucheza Kagera. Simba wamerejea siku mbili zilizopita kutoka Ruangwa. Unaangalia umbali wa safari na ilivyo. Alafu kitu kingine ambacho kinaondoa hizi shamla shamla, kwenye hii michezo miwili aliyokuwa anaziongoza hizi shamla shamla ni Simba, lakini hata yeye mwenyewe ameshaingia ule woga wa matokeo yaliyopita. Kama alivyosema Mkeyenge, ni mechi ambayo haitabiriki kwamba unapokwenda dakika 90 ndo zinaweza kuamua nani kafanya nini kwenye hizo dakika 90. Lakini zile shamla shamla yani ni nadhani ni matokeo yaliyopita na hizi timu kuwa mbali, kwa sababu timu zinapokuwa karibu kwa wiki nzima zinapoongoza zile shamla shamla, na Simba walikuwa na ule mhemko wa kukabidhiwa ubingwa, walikuwa na ile nini, ndio maana zimepozwa hizi shamla shamla. Lakini naamini siku ya tukio yenyewe ambayo ni kesho zinaweza zikawepo kwenye uwanja wa Taifa.
Na kwa kuongezea hapo hapo, kwa nini tunasema shamla shamla hazipo kama michezo mingine? Huu ni mchezo ambao kwanza hukutabiriwa. Uje inapotoka bodi ya ligi inapotoa ratiba, sijui Yanga anacheza na nani, Simba anacheza na nani, lakini kama kuna kitu ambacho of course sisi ni waandishi ambacho tunajiuliza Simba na Yanga lini?
Yeah. Yeah. Anaanga lini?
Na hata inapotoka ile ratiba, of course ratiba inakumejumlisha timu nyingi, lakini utaona pale Simba Yanga Julai 14 sijui hivyo. Kwa hiyo unakuta huu ni mchezo ambao umekuja haukutabiriwa. Kwa hiyo unakuta ilikuwa nadhani ni last week tumejua kwamba Simba ndo atacheza na Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka last week mpaka leo ni one week. Kwa hiyo unakuta haikuwepo, lakini of course ndo imeshakuja, hakuna namna nyingine. Lakini kesho, yani matokeo ya kesho ndio yatakarudisha shamla shamla mtaani.
Shamra shamra.
Na hata kama kulikuwa kunajulikana bana Simba akishinda hapa ama Yanga akishinda hapa ataenda kukutana na Simba, lakini hakukuwa kuna tarehe specific ambayo imetangazwa kwamba wanaweza wakaenda kukutana hivi.
Yeah.
Watu wanaweza kwa walitambua huko nyuma kwamba Simba akitoka hatua hii atakwenda kwenye hatua hii, lakini hakukuwa kuna tarehe ile mama ya kusema kwamba mchezo huu utacheza tarehe, lakini wiki iliyopita ndio tumegundua kwamba tarehe 12, na kama ulivyosema Mkeyenge, kutoka hapo mpaka hapa hivi ni muda mfupi sana.
Shida yenu nyinyi mmezoea inapofika mechi ya Simba na Yanga, uwaone Yanga ametoka Morogoro, Simba ametoka Zanzibar, Pemba huko, ndio mnajua hii ndio mechi.
Nadhani ni maisha ambayo tunaenda kuyazoea kwa sababu tukitazama michezo miwili iliyopita ya mwaka huu hakuna timu ambayo ilitoka nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kuzoea. Nadhani mabadiliko ndani ya Simba, kuwepo Senzo na walimu na vitu vingine vinafanya mambo mengine yapungue. Lakini pia kwa Yanga pia tunaona GSM wanapokuja na mwalimu Luke Maeli, kwa ina wao wanahitaji muda wa kutulia kutengeneza mipango ndani ya uwanja kuliko kwenda kutengeneza mipango nje ya uwanja.
Na kwenye hilo nalolisema, Simba nadhani ameanza tokea msimu uliopita mpaka watu wengi tukamsifu Senzo, tukasema kuna uwezekano mkubwa hii ikawa akili ya Senzo kwamba tunakwenda kucheza dabi. Kuna tofauti kwamba huu ni mchezo mkubwa, lakini ni mchezo wa ligi, kwa hiyo hatupaswi kutumia gharama nyingi kiasi hicho.
Kawaida.
Simba kwenye michezo miwili ya msimu uliopita yote alikuwepo Dar es Salaam. Yanga ndo alitoka, alikwenda Morogoro kwenye mzunguko wa kwanza nadhani na mzunguko wa pili, lakini season hii tumeona game zote
Mzunguko wa pili nadhani kama walibaki. Walikuwepo mjini hapa.
Walikuwepo?
Mechi hizi tumeona mzunguko huu, msimu huu mechi zote mbili wapo Dar es Salaam wanafanya maandalizi kwenye kiwanja chao cha kila siku ambacho wanatumia cha mazoezi. Nadhani ni weledi ambao umeshaanza kuingia kwenye huu mchezo.
No, wakati mwingine ujue ya mambo ya weledi kwanza yanatokana na matokeo. Sawa. Ratiba ilikuwa imebana sana kuelekea mechi hii. Kwa hiyo hatujaiona timu zikienda mbali na nini.
Zikipata muda huo wa kufanya.
Lakini kiukweli mimi nawaambia kama inatokea kesho Simba nenda nafungwa, sawa, yani mashabiki tawauma, yani of course wanazungumza, lakini tunaenda msimu ujao Simba tena labda wanapoteza mechi na wanatokea hapa hapa Dar, pale utasikia yani tayari watu wana hizo imani zao. Sawa, sisi tunaweza tukaa hapa hapa tukapoteza mechi, lakini wao wanaamini bwana, sisi bwana lazima kuna sehemu sisi twende. Tukishatoka hapa hata kama tukifungwa watu wanalizika, lakini wana
Kenge, naomba tuishie hapo kwenye hilo, na tukiwa tunaangazia katika michezo mitano ambayo hii miamba imekutana ya mwisho, Simba amefanikiwa kushinda michezo miwili, Yanga mchezo mmoja, wakienda sare michezo miwili, kwa maana ya suluhu mchezo mmoja na 2-2 ya Januari 4 ambayo ilikuwa ni mwaka huu. Hiyo ndo takwimu zinazungumza hivyo, lakini pia tukitazama michezo yao mitano kutoka kucheza kabla ya mchezo wa kesho, Simba yeye ameshinda mechi mbili akifunga bao 5, hajaruhusu bao hata moja. Lakini pia katika mechi tatu ametoa suluhu, hajafunga hata bao moja kuna michezo mitatu ya mwisho. Young Africans michezo mitano na yeye ametoa sare tatu akishinda mechi mbili akifunga bao 6 akifungwa bao 4. Hizo ni takwimu ambazo zinazungumza kuelekea mtanange wa kesho ambao utakuwa unaunguruma pale jijini Dar es Salaam, uwanja wa Taifa. Na tuitazame sasa nafasi ya nani anaenda kuamua huu mchezo, kwa maana kwa Young Africans tunamzungumzia Bernard Morrison, ndo quality player ambao unategemea atabadilisha mchezo. Anaweza akakupatia matokeo katika mazingira yoyote yale. Lakini pia tuna Simba ambayo tunamzungumza Chama, tunamzungumza Miquissone, tunamzungumza Boko na wengine wanaofuata huko nyuma. Ni nani atakuwa, wachezaji gani watakuwa na nafasi ya kuamua matokeo kunako mchezo wa kesho? Tukianza na Mkeyenge, tukimtazama Bernard Morrison ambaye alikuwa na zengo hapa, aliwapanda kweli kweli Young Africans, lakini amerejea na kufunga bao.
Kwanza Bernard Morrison ndani ya kosti ya Yanga kuelekea mchezo wa kesho amerudisha kuna kitu kinaitwa fear factor. Yaani uwepo wa Bernard Morrison yani tayari yuko opponent aona sasa mechi kama shughuli tena, mambo shughuli
Shughuli ngumu.
Mambo yashapigwa.
na mambo yako barazani.
Yako barazani.
Kwa hiyo na kingine ambacho wanakumbuka mechi ya mwisho ni huyu Morrison ambaye aliwadhuru. Kwa hiyo Morrison ni mtu ambaye Yanga wanamtegemea kesho. Yani hiyo ni iko wazi. Of course ana makando kando yake mengine, mara leo kafanya hiki, kesho kafanya kile. Lakini Morrison on the pitch, yani hakuna, Yanga hawana mchezaji wa klasi ile. Lakini mechi ya kesho mimi naona kuna ugumu kwa sababu ugumu wenyewe mechi ya kesho kwamba Yanga watamkosa Balama. Mmoja ya wachezaji ambao
Cheza vizuri sana kwenye hizi dabi mbili.
yani ukiachana dabi, yani kama kuna watu ambao wana mchango ni Balama. Yani Balama ameisaidia Yanga kwenye vitu vingi sana ujue. Ukiachana na kufunga katika kusawazisha bao, kufunga katika ile mechi ya 2-2, maana alikuwa ni mmoja wa wafungaji.
Yes.
Lakini pia ni mtu ambaye ameisaidia timu katika matokeo mengi. Hiyo kwa unapomkosa Balama, lakini unapokuwa na Morrison ni kama umetoa moja lakini umekula mbili. Lakini kama ile moja na mbili zingekutana ingekuwa tatu, ingekuwa ni kitu kikubwa. Simba ina watu wengi ambao wanaweza kuamua mechi. Miquissone, Luis, Chama, Clatous, Boko, Joni, Medi.
Medi.
Lakini hao ni watu ambao ujue mechi iliyopita shida kubwa ya Simba ambao mimi nasema walipoteza mechi, hawakwenda, tunasema ile mnaenda kucheza mechi lakini haumheshimu mpinzani. Kwa sababu walipanga hold midfielder mmoja. Of course Jonasi ni ujue kuna tofauti mbili, kuna defensive midfielder afu kuna hold midfielder. Jonasi ni hold midfielder, sio defensive midfielder ambaye anaweza akachaji hapa akachaji pale. Jonasi sio midfielder aina hiyo. Yeye ni mtu ameweza akareceive mpira akatani akaeka hapa. Kwa hiyo mechi ya kesho nitatarajia kumuona Gerson Fraga Mbrazili ambaye ataenda kufanya kazi chafu pamoja na Jonasi. Unapokuwa na Fraga, kwanza mnatengeneza balance ya timu.
Mnaweza balance ya timu kwa maana kushambulia na hata kwenye kuzuia. Simba mechi iliyopita ile ambayo wafunga bao moja walikuwa na watu wengi ambao ni attack minded. Clatous Chama, Luis Miquissone, Francis Kahata,
John Bocco
John Bocco. Au ni watu ambao wana mchango. Medi aliingia,
Media
Aliingia.
alianza.
Alianza, yes.
alianza.
Hao ni watu ambao wana impact timu inapodominate. Lakini okay, hamna mpira. Kwa sababu Jonas mwenyewe anapenda kucheza mpira milaini. Yaani tatata ndio. Lakini usema labda kwenda yani kung'ata hapa, mng'ate huyu, mng'ate huyu.
Na hata ukiangalia ile goli lilivyofungwa kwamba Jonas angenusa hii hatari ya defensive midfielder, sidhani kama wangefikia hata kwenye ile foul.
Jonas no. Yeah. Ile faul. Kwa hiyo unakuta ana zile character za defensive midfielder, lakini kwa maana hold midfielder, Jonas anaweza ka hold midfielder bora kabisa nchini kwetu.
Kwa hiyo hapa tunasema bado mzani una balance, unabaki 50 kwa
Mzani una balance.
Na ukitaka kulijua hilo, angalia jinsi mwalimu alivyoanza kumtumia Fraga.
50.
Watu wengi kipindi Fraga anafika Simba walikuwa hawamuelewi na hawaoni umuhimu wake.
Yeah.
Lakini ukiangalia kwenye jicho la kitaalamu zaidi, ndio maana unamuona sasa hivi mwalimu anamtumia sana kwa sababu yeye ni defensive midfielder. Fraga anapotumika sasa hivi ndio kama Kotei aliyokuwa anatumika msimu uliopita, kwamba wewe Mkude uko huru kucheza, cheza mpira unavyotaka, lakini sisi tunahitaji mtu huyu.
Yeah. Nyuma yako yupo mtu
Na hata timu ya taifa anapotumika Mkude, angalia unakuta kuna Himidi anamsaidia, kuna Mudathiri, unaona hawa ni defensive midfielders per se, unaona.
au muda.
Lakini tukirudi kwenye swali kwamba nani anaweza kuamua, mimi siamini sana kwenye mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu Morrison aliamua mchezo, lakini Yanga ndio iliamua mchezo, kwa sababu Simba walikuja na matokeo yao uwanjani wakiamini kwamba tunaweza kushinda. Mechi ya kwanza walipata sare, walitubahatisha. Kama alivyosema Mkenge, hawakumheshimu mpinzani pindi wanakwenda kwenye game ya pili, kwa sababu Yanga alikuwa na matokeo mabaya zaidi kwenye mechi za karibuni. Simba akaingia na confidence yake, ametoka kushinda mechi tatu mfululizo, ana uwezo wa kupata matokeo, na katika hizo mechi tatu mmojawapo akiwa Mtibwa, unajua ni level ya Mtibwa iko vipi, na wamemfunga goli tatu na wamecheza mpira mzuri, wakasahau kwamba wanakwenda kwenye dabi. Wakarudi wanakwenda kukutana na Yanga ambayo iliwa surprise. Yanga ilicheza kama timu, walikaba pamoja, walicheza pamoja. Hata tukio la Morrison hatuwezi kusema lilikuwa limepangwa litokee, lakini lilitokea ndani ya mchezo, na wenyewe wanasema Mungu humpa yule ambaye anajitahidi, kwamba wewe unamuomba lakini unapambana. Kwa hiyo mimi sioni mtu mmoja mmoja akienda kuamua mchezo na kwenda kuiona timu zaidi. Na Simba ili tatizo wanaweza wakawa wasilione kwa sababu wameshatangaza ubingwa, lakini ile kwa linawatafuna taratibu. Simba tokea ametangaza ubingwa hajafunga goli, na hili kama linaweza kuendelea hivi linaweza likawa tatizo kwao kuelekea mchezo wa kesho.
Na kwa kuongezea hapo, ujue Bernard Morrison mechi ya mwisho anaenda kupiga free kick pale na anaamua mechi, alikuwa na majeraha ujue, na hata mechi hajamaliza. Walivyokuwa wanajiandaa Yanga wao, aliumia nadhani kwa ni Andrew Vincent, mazoezini kwao alimuumiza. Na mwalimu siku aliumiza akavunja mazoezi hapo hapo. Yaani akavunja mazoezi akamaindi, jamani mnajua tunaelekea katika mechi kubwa. Tunamuumizaje key player wetu? Mazoezi ndio akavunjika na Morrison hajafanya mazoezi siku tatu. Lakini siku ya mechi akamwambia mwalimu, hapana. Mimi nimeamka leo najisikia. Alikimbia kimbia pale kambini, mimi nipe dakika 45 tu. Ndio kazi ambayo imefanyika. Sasa Morrison yule ambaye aliomba dakika 45 imalize mechi na kweli akaimaliza. Ndio kesho anaenda kukutana na Morrison ambaye
Anazihitaji dakika 90.
Kwenye kibaya zaidi napoiona changamoto ya Simba inapokuja, Morrison ambaye aliiua mechi kwenye mechi iliyopita alikuwa anakabwa na Shomari Kapombe, naenda kukutana na Haruna Shamte ambaye kwangu mimi binafsi nahisi hajafika hata robo ya Shomari. Sasa Simba wanapaswa wajiangalie kwenye upande huo, lakini Morrison mwenyewe hawezi kuiamua mechi kama Yanga hajacheza kama timu.
muunganiko.
Morrison alikuta timu ambayo imeunganika ilicheza kama timu, lile tukio limekuja akaamua mechi, kwamba mchezaji mkubwa anaamua mechi kubwa.
Na mchezaji mkubwa anajipambanua katika mechi kubwa kama ulivyoona mechi ile na hata juzi Kagera.
Mwana hata staili yake hata mpira upomalizika akaona.
Anapiga na ndani.
Na hakika huo ndio utamu wa Bona Sport. Tuko hapa tunapiga michapo ya michezo kuelekea mtanange wa haja, mtanange wa nguvu, mtanange wa kandanda kati ya Simba this is Yanga ambao utakuwa unaunguruma kuna uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ni kesho. Kujua nani ambaye anatinga hatua ya fainali kwenda kutafuta mwali mwingine, ni Simba kwenda kuongeza mwali au ni Yanga kwenda kutafuta mwali na tiketi ya kwenda kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2020-21. Lakini pia tusisahau nusu fainali ya kwanza inapigwa leo kule jijini Tanga. Sahare All Stars watakuwa dhidi ya Namungo.
Namungo.
Wageni wa ligi ambao wana moto kweli kweli, wakitoka kupata suluhu dhidi ya Simba pale Ruangwa, wanaenda Tanga leo kutafuta nafasi ya kwenda kupanda ndege kwenda kimataifa. Na yapo mengi ambayo tunatazamia kuelekea mchezo huo. Tukitazamia nafasi ya ulinzi kwa timu zote mbili. Simba msimu huu ameruhusu mabao 16 mpaka sasa. Yanga wakiruhusu mabao 21. Kama hesabu zangu ziko sawa.
Ni kweli.
Inaonyesha dalili gani ikiwa wote hawa wawili, safu ya ushambuliaji ya Yanga tunajua jinsi gani ilivyo, tukimwondoa Bernard Morrison ambaye anacheza safu ya kiungo akitokea pembeni, lakini safu ya ushambuliaji ya Simba tunajua licha kuwa mechi tatu zilizopita hawajafunga. Nafasi ya ulinzi inazungumza nini kwenye huu mchezo?
Mimi nakujibu kiufupi, labda Mkenge atakuja kujazia hapo. Mimi nakujibu kiufupi kwamba Yanga ana ukuta ambao tunaweza tukasema at least ni imara. Simba siwezi kutoa comment yoyote kwa sababu ya Simba wamefungwa goli chache, staili ya uchezaji wao hata kwenye kipindi kilichopita, na ndio maana nasema najibu kiufupi kwa sababu hata kipindi kilichopita tumezungumza Simba defensive yao inaonekana iko bora kutokana na style of play ya Simba.
Ya timu
Simba anacheza sana mpira, muda mwingi anakuwa yuko na mpira, lakini Simba ikishambuliwa kwamba ikipata mastrika wasumbufu, tunaona ni timu ya design gani.
Matatizo.
Kwa Yanga sio kuta mbovu sana kwa goli 21 kwenye mechi 30 plus ni sio average mbaya sana, na kutokana unaangalia na timu yenyewe ilivyo, up and down zimekuwa nyingi na changamoto ya kikosi kizima kwa ujumla, na wamekuwa na wachezaji wengi kwenye kikosi. Yanga ina wachezaji 22, imesajili wachezaji 22 kwenye msimu mmoja.
msimu huu mmoja
Kwa hiyo kuna ndani ya msimu umefanya usajili wa wachezaji
Ndani ya msimu walifanya usajili.
na mbili,
22, kwamba umesajili wachezaji nusu ya robo tatu ya wachezaji uliowasajili
Sio robo tatu, wamesajili vikosi viwili.
vikosi viwili,
kipindi, anasema robo tatu ya wachezaji ambao uliwasajili kipindi msimu unaanza unawaondoa, umeleta wengine.
umeleta wengine.
Kwa hiyo unaweza ukaona hizo up and down zimekuwa nyingi, lakini mi so far naweza nikasema beki yao imekuwa na afadhali kidogo. Simba siwezi kucomment kwa sababu ya uchezaji wao. Wamekuwa na uchezaji, yani wamekuwa na staili nzuri sana ya kucheza, ndio inaenda kuwapa favor
Mkenge, kuna lolote unaona Lamine Moro anaweza akaiweka Yanga salama?
Ya ndo kamanda wao kwanza msimu huu unaweza kaona Yanga ambao bila Lamine sio kama haipati matokeo ama defense yao inacheza vibaya, lakini unapokuwa na Lamine Moro kwenye ngome yako, yani unakuwa na uhakika na kazi inayoenda kufanyika. Sababu nakumbuka hata kuna mechi ambayo kama so moja, ile mechi ya 1-0. No, mechi ya 2-2
ya mbili mbili,
Mbili mbili.
Lamine hakuwepo, lakini timu kaenda kupata matokeo.
Yes.
Kwenye mechi ya 1-0 Yanga wanashinda, Lamine alikuwepo, lakini sifa zijaenda kwa Lamine, sifa zile kwa Said Juma Makapu.
Yeah.
Kwanza kaona, lakini unapokuwa na Lamine ndani ya safu yako ya ulinzi ni kama unakuwa na uhakika na kinachokwenda kufanyika kama una kiongozi.
kwamba una kiongozi wa ulinzi
Lakini nikiwatazama Simba, mimi umemtaja Haruna Shamte kwamba anaweza akamtumia kesho kama backup
ya
Yeah,
ya
Shomari
Shomari.
Shomari, lakini mimi sijui, lakini naona kesho Siveni, kwa sababu ziko taarifa tunaambiwa sijui Shomari yupo kambini, hazina uhakika, ni taarifa ambazo tunaishia tu kuzisoma mitandaoni, yaani mtaani tukipita tunakutana nazo. Mimi naona mtu ambaye kesho mwalimu anaweza akamtumia kwenye eneo la Shomari, kama Shomari mwenyewe hawezi kucheza, either anaweza kawa Erasto ama Mzamiru, kwa sababu hao ni watu ambao wana hizo sifa. Erasto ukitoa, yani tunasema ndo kilaka, Anaweza akacheza nafasi yote timu ya taifa. Timu ya taifa tumewahi kuona, Simba kwenyewe kadhalika tumewahi kuona, hata huko Azam ambapo amecheza.
Hata Azam pia.
Kwa hiyo unakuta anaweza akacheza namba 2 na akaipatia. Lakini kikubwa ambacho mimi naona Simba wakisema wanaenda kumkaba Morrison kesho, sidhani kama itawasaidia. Lakini Simba watengeneze mfumo wa kumfanya Morrison asienjoy mechi.
Akose mipira.
Kama wakiweza kumfanya Morrison asienjoy mechi, watakuwa wamefanikiwa. Lakini wakimwandaa bwana wewe Abu, hakikisha huyu John akizima zima naye. Yaani hapa kuna mawili. Kuna faulu wewe John utamchezea huyu, na kuna kadi nyekundu ambayo utaipata kutoka kwa huyu. Kwa hiyo Simba hao watengeneze tu mfumo ambao yani kwa Morrison kuziba ile mianya yake. Labda kama pasi huyu akireceive kabla hajampasia huyu mtu ameshafika hapa. Kwa hiyo unakuta akose service. Simba watafanikiwa.
Kwamba wakati mirija ambayo inatakiwa.
Ni wakati mirija, lakini wakisema wanamwandaa mtu kwenda kucheza na Benadi, ndo hayo mawili, kadi na penalti juu.
Bana, inawezekana tukashuhudia mkuki wa sumu mwingine ukiunguruma kuna uwanja wa Taifa. Ni jambo la kusubiri kuona, lakini kwa
Na burudani ya kesho iliyopo ni lazima mtu afungwe kwamba kwa vyovyote
hata kwa penalty.
Kwa namna yote.
vile.
Kesho hamna sare.
Tutazamie mwishoni mwishoni hapa nafasi ya Wabelgiji wawili kwenda kuamua. Tumeona wamekutana mara moja, mmoja ameshinda, mmoja amepoteza. Luc Eymael pamoja na Sven van der Broek.
Sven van der Broek,
Luc Eymael anaenda kufanya nini kwenye huu mchezo?
Laka amekuwa ni mwalimu wa mechi kubwa. Ameriprove hilo akiwa Rwanda, ameriprove Sauzi, amekuja Tanzania ameriprove hilo kwenye dabi yetu ambayo Yanga ilikuwa iko kwenye dhofir hali zaidi.
Rwanda, Sauzi
Wanapata matokeo mbele ya Simba ambayo kila mtu aliamini. Sio mashabiki wa Simba tu, hata mashabiki wao wa Yanga ulikuwa kuna baadhi ukiwauliza mdomoni hivi hivi kwa hapa tunapiga kelele atabishana, lakini akienda chooni akijifungia anaamini kazi anayo.
atabishana.
Lakini Luck ameenda kuandaa kitu ambacho kimeenda kuwapa matokeo. Amekuja mechi na Azam, umeona Yanga haiko kwenye mstari mzuri, hajashinda, wamepata sare. Nadhani Luck ndo anaenda kuuamua huu mchezo kwa upande wake. Sven sio mwalimu ambaye anapapara sana wala anananili sana, ana staili yake ya uchezaji, na huwa kitu ambacho nakipenda kutoka kwa Sven, huwa atoke kwenye misingi ya mpira wake, hata kama timu inakuwa iko kwenye hali mbaya.
Yeah.
Tumejaribu kuliangalia hilo Ruangwa ambako kiwanja sio kizuri, lakini alikuwa anajitahidi timu icheze kwa ile staili ambayo anaitaka yeye. Ndanda the same imekuwa hivyo hivyo, lakini naamini Luck ndo anafungua ya huu mchezo.
Sven amemzungumzia kidogo. Nataka wewe unipe comment. Sven ana nafasi ya kwenda kupindua matokeo
Ana Sven anajua joto la kupoteza mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu hata Simba jinsi walivyotua kutokea kusini, unaona hakutaka zile shamla shamla, yani wachezaji sio nje katika basi amna, yani yeye tayari anajua joto la kufungwa na Yanga, kwa sababu mechi ya kwanza amecheza alipata sare 2-2, mechi ya pili akapoteza bao 1-0.
Ruangwa.
Kwa hiyo yeye anajua kesho anatakiwa afanyeje kwanza ili kurudisha hata imani kwa hao matajiri wake. Yani kwa wanasema kwa the way Simba ilivyo haiwezi kucheza mechi tatu mfululizo na Yanga. Basi mechi ya kwanza ikapata sare, ya pili ikafungwa na ya tatu ikafungwa. Simba sasa hivi yani wao wanaamini wao wana timu bora zaidi kuliko Yanga.
Nadhani kiti chake kitakuwa kinawaka moto.
Na kama kuna kitu kingine ambacho mimi nasema ambacho Simba wamekaa najiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu. Yaani kila wakikao wanaitazama kweli jamani, hii ndio Yanga. Wanasema kuna wakati walikuwa wanafungwa ambao mstari mbele Yanga kuna Kamusoko. Midfield kuna Kamusoko, kuna Haruna, kuna Niyonzima. Mbele kuna Tambwe, kuna Chirwa, kuna Ngoma.
Ngoma.
Golini unakuta kuna Dida Batezi. Utamkuta nani? Busu, Kevi na Mzekana. Sema yes. Kweli kwa timu hii bwana, hawa jamaa na timu bora. Lakini leo hiyo akikaa hivi Yanga yenyewe ndio hii ya makapu jamani. Yaani sisi tunafungwaje?
Na Yanga hiyo ambayo unaizungumza ina ndio ile kampa kampa tena tunaizungumza, lakini bado Simba anakwenda kupata matokeo.
Matokeo.
Wanajiuliza kwenye Yanga hii
Na Yanga alikuwa anajiuliza hivi kwa Simba hii ndio basi huyu sijui mabeki wake sijui kinda lina Musombo, sijui Kanombea Vanga. Yaani nao Yanga aliwahi kujiuliza maswali.
au hapo anaposema ukitaka kujua Luck ana Sven anaingia akiwa na maswali zaidi.
Alifanya press kipindi yuko Mtwara baada ya mechi na Ndanda kesho yake. Moja ya kitu alichoulizwa na waandishi wa habari kwamba umepoteza mechi ya kwanza ulipata sare, mechi ya pili ukapoteza, tutarajie nini kwenye mchezo? Akasema kama timu hatuhitaji kupoteza mchezo. Hiyo ni ishara kwamba yeye mwenyewe kisaikolojia kwamba anajua kabisa kwamba mchezo ninaokwenda ni mchezo wa tatu mkubwa kwangu, na mimi naamini ndio mchezo ambao unaenda kuamua kibarua cha Simba.
Na hakika mimi sina cha kuongeza hapo, tusubiri dakika 90 kesho zitanguruma kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nadhani timu nzima ya Bona Sport itakuwa na wewe kukuletea update zote ambazo zitakuwa zinajiri kunako uwanja wa mchezo huo, na leo pia jioni tutakupa matokeo ya Namungo ambayo atakuwa yametokea dhidi ya Thahale, timu ya daraja la kwanza kule jijini Tanga. Na sina cha ziada sana kuendelea hapa, lakini kabla tujaondoka kama ilivyo kawaida yetu, nikupeleke kwanza mapumziko. Tukirejea hapa nadhani nitakuja pia kumsurprise Abdul Mkenge. Na hakika dakika zetu hazituruhusu kuendelea kuwepo hapa, na huu ni ule muda ambao tunaingia kwenye chumba cha sindano ya moto. Niko na Abu Ramadhani, niko na Abdul Mkenge. Sindano ya moto Abu, leo tunamalizia wapi? Nani anapigwa sindano?
Pale Msimbazi kuna burungutu la fedha hivi, bosi kasema ziko za chini chini, wachezaji wasiambiwe hilo, wakishinda burungutu linatakiwa lifanye kazi. Ila sasa kuna baadhi
Akina nani?
ya watu pale kwenye benchi mchezo ndio naamua mshahara wao.
Watu wamesoma Cuba.
Labda tumuulize Mkenge.
Na hakika huo ndo utamu wa Bona Sport. Dakika 30 za kimichezo zilizokuletea uchambuzi wa kina kote ambako tumepita. Tulikuwa tunaangazia mtanange wa nusu fainali kati ya Simba ambao watakuwa na walika Young Africans kunako uwanja wa Taifa kesho jijini Dar es Salaam, lakini nusu fainali ya kwanza leo inapigwa pale jijini Tanga, Sahara All Stars wakiwalika Namungo. Nani ya kwenda fainali? Tusubiri dakika 90 za leo na dakika 90 za kesho zitaamua. Mimi ni Master Plan John Richard Malo ambaye nilikuwa nakuongozea jahazi hili la kimichezo. Nilikuwa na Abdul Mkenge, tumshukuru kwa na muda wake, nasema asante sana brother, lakini pia alikuwepo Mr. Court ambaye amesababisha, lakini pia nishukuru timu nzima ya Bona TV ambayo imefanikisha kuwa kipindi hiki kinakufikia kabisa kikiwa na utulivu wa hali ya juu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo zinakujia kupitia hapa Bona TV. Tukutane wasaa mwingine, endelea kulahani Bona TV.